Nataka kuongea na ma MPs wa Kenya Kwanza na maseneta. Tuliwachagua mtutetee, tuliwachagua mtu represent kwa bunge. Agenda yenu ilikuwa bottom up, agenda haikuwa Raila Odinga. Leo viongozi ma MP wa Kenya Kwanza na maseneta kila mahali wamesimama, topic ni Raila Odinga. Topic si kile kina affect Mkenya wa kawaida, na hiyo ujinga lazima mufikishe mwisho. Sisi hatukuwatuma muende mkatuimbie Raila Odinga, tuliwatuma kwa bunge muende mtutetee. Tuliwatuma kwa bunge muende mtutetee, gharama ya maisha ishuke, gharama ya maisha irudi chini, Wakenya waache kuumia. Hatukuwatuma kila mahali mkisimama ati oh, Raila Odinga ndiye anafanya, Raila Odinga ndiye anafanya. Hakuna mahali mlituambia ati tukiwachagua wimbo itakuwa Raila Odinga. Mlituambia nini? Agenda yenu ni bottom up, kutoa mtu chini kumpeleka juu. Saizi badala ya kutoa mtu kumpeleka juu, mnamfinyilia chini kabisa, alafu mnatuletea story ya Raila Odinga. Wacheni kutuambia Raila Odinga. Kama mko na issue na Raila Odinga, mwende mkatatue na huko na yeye. Sisi tunataka kile mlituahidi mtimize. Mlituambia Uhuru na Raila ndio wamefanya gharama ya maisha iko juu Kenya. Tukatoa Uhuru na Raila, tukawapatia nafasi. Saa hizi tumewapea nafasi, mnatuimbia Uhuru na Raila bado. Tutashinda tukimbanga Uhuru na Raila mpaka lini? Ukioa bibi yako na mtoto, kuwa tayari kulea huyo mtoto. Wakati mlichukua serikali, mlijua mumeoa bibi ako na mtoto. Mlioa bibi anaitwa Kenya na alikuwa na watoto wanaitwa Wakenya. Na kama myuko tayari kusaidia hao watoto, muachilie huyo bibi aolewe na bwana mwingine. Simple as that. Hakuna venye unaweza sema umeoa bibi na upendi watoto wake. Wakati mkichukua serikali, mlijua mumeoa bibi mwenye ako na watoto na watoto ni sisi. Kama mmeshindwa kulea, mmeshindwa kusaidia hawa watoto, wachilieni huyo bibi aolewe na bwana mwingine wenye atasaidia watoto wake. Kenya tunaumia, Kenya tunafinyika, Kenya watu wanateseka, lakini unakuta mbunge mzima mwenye amechaguliwa akiamka asubuhi Raila Odinga, akienda kulala Raila Odinga. Ni wapi tulikubaliana ati mkichaguliwa wimbo itakuwa Raila Odinga? Ma MPs wa Kenya Kwanza na maseneta, mtakoma hiyo ujinga mko nayo. Tuliwapea kazi, fanyeni ile kazi tuliwapatia. Hatukuwapatia kazi mtuambie Raila Odinga. Mulituambia mnataka tumalizane. Nyinyi mlikuwa mmeshindwa kutoa Raila Odinga na Uhuru kwa serikali. Mkakuja kwetu sisi tukawatoa. Mkatuambia hawa watu tukisema toa maisha itakuwa sawa. Tuliwatoa ama hatukuwatoa? Tuliwatoa. Tuliamka asubuhi mapema sana kusukuma hawa watu nje, ndio nyinyi mpate nafasi mkuje mbadilishe maisha yetu. Wacheni kutupima wazimu. Wacheni kutupima wazimu, wacheni niwaambie, wacheni kutupima wazimu. Hamwezi kuwa mnaamka tu kila siku mkiamka ati story ni Raila Odinga. Hakuna siku mtakaa chini muongelee mama mwenye anateseka, muongelee kwa nini vijana hawayuko kazi, muongelee ni nini tutafanya gharama ya maisha ishuke chini. Ati mtu akiamka asubuhi ati ni Raila Odinga, akiamka akienda kila mahali Raila Odinga, kila mahali. Kwani Raila Odinga ndiye amesababisha gharama ya maisha ikuwe juu? Raila hayuko kwa serikali. Wacheni kuongea upuzi yenye ieleweki. Raila yuko kwa serikali, nyinyi ndio mko na serikali. Ni kazi yenu kujua Wakenya watasaidikaje. Si kazi ya watoto kwenda kutafuta chakula, ni kazi ya baba kwenda kutafuta chakula. Baba anatoka, anaenda anatafuta chakula, analetea mama, mama anapikia watoto. Ulikubali kuoa Kenya na ukakubali kuchukua bibi mwenye ako na watoto. Sasa fanya hivi, tafutia watoto wakuje wakule. Wacha kushinda ukituambia story ya mtu mwingine. Ex wangu hainihusu chochote. Ulikubali kunioa ukijua niko na ex. Wachana na ex wangu. Wewe tuko na wewe saa hizi. Tukabiliane saa hii. Kama umeshindwa niwachilie niolewe na mtu mwingine. Kama mmeshindwa kurun serikali, achilieni serikali ichukuliwe na mtu mwingine. Kwa sababu male tumefika hatutakubali upuzi. Kenya watu wanakufa na njaa, Kenya watu wanaumia, lakini nyinyi bado mnasafiri ng'ambo, mnaenda. Kwani hii pesa mnatoa wapi?
Gachagua akiamka akiongea, anaongea upuzi, anaongea nonsense, kutishia Wakenya. Kila siku anaamka tu vitisho baridi baridi, vitisho baridi baridi, vitisho baridi baridi. Hakuna siku Gachagua ataamka alete suluhisho kwa ile shida iko Kenya. Gachagua akiamka ni kutukana Raila, ni kuongea Raila alifanya, ni kuongea mtu wa kitendawili, ni kuongea mtoto wa Maumau, Uhuru ndiye ametuweka hapa, tulikuta gharama hiyo, hatutaki kujua, tunajua maisha ilikuwa ghali. Na ndio maana tulikuchagua ukuje urahisishe maisha. Wacha kutuambia hizo stories zingine zenye hazieleweki. Wacha kutuambia hizo stories zingine. Wabunge, naongea na wabunge wa Kenya Kwanza. Wabunge wa Kenya Kwanza, mnastahili kuacha hiyo upuzi mko nayo. Sisi ndio tuliwapatia kura. Basikia, si Raila Odinga alikupea kura. Sisi ndio tuliwapea kura. Wacha kutuambia Raila Odinga. Niambie ni nini unafanya maisha yangu ibadilike. Mimi ndio nimekuweka hapo. Wacha kunipatia story ya mtu mwingine. Niambie ni nini umefanya maisha yangu ichange. Si ukiamka tu asubuhi unaniambia Raila Odinga, Raila Odinga atanisaidia na nini? Wewe ndio nilikuchagua, si Raila Odinga. Niambie ni nini unafanya maisha yangu ibadilike. Wacha kushinda tukiamka hapa ati unaanza kusema Raila Odinga, Raila Odinga kila mahali, kila mbunge wa Kenya Kwanza akiamka, hakuna kitu, hawezi ongea maneno mbili kabla hajataja Raila, hawezi ongea maneno mbili hajataja Raila, lakini hawezi kuongea aseme bei tunajaribu tuone venye tutapunguza gharama ya maisha Kenya. Hakuna mtu anaongelea ule mwananchi anafinyika. Angalia wabunge wote wa Kenya Kwanza, oneni wote, hata wale wameitwa interview. Angalieni kama kuna hata mmoja mwenye ameongelea gharama ya maisha Kenya. Hakuna hata mmoja, wote. Kuanzia interview ianze mpaka ishe, story ni Raila Odinga. Raila Odinga ni nani kwa serikali yenu? Raila Odinga yuko kwa serikali yenu. Waamuzi yote yenye mnachukua, hakuna mahali Raila Odinga anahusika. Kitu yoyote yenye inafanyika Kenya saa hii, wacheni upuzi ya kudanganya Wakenya. Hakuna mahali Raila Odinga anahusika. Nyinyi ndio tunalaumu. Kitu yoyote yenye inafanyika saa hii, Uhuru hahusiki, Raila hahusiki, nyinyi ndio mko kwa serikali. Mtatuambia ni nini mnafanya na ile pesa mnaokota kila siku. Wacheni kushinda mkituambia hapa Raila alifanya hii, Uhuru alifanya hii, nani alifanya hii, Moi alifanya for 24 years. Kibaki aliongea. Kibaki aliongea, Kibaki alichukua Kenya ikikuwa aje? Lakini Kibaki hakupiga mdomo, Kibaki hakushinda akiimba Moi, hakushinda Moi alifanya, Moi alifanya, Moi alifanya, Moi alifanya, Moi alifanya. Sasa mmekuwa tu ni kama watoto wa Sunday school mnajirudia. Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga. Hivyo ndo tutakaa mpaka 2027. Wakenya wanataka suluhisho. Gharama ya maisha Kenya iko juu. Tunataka kujua ni nini mnafanya kuhakikisha Mkenya wa kawaida maisha yake inakuwa rahisi, afinyiki. Ni kuhakikisha huyu mama mboga haumii sana kulea watoto. Huyu mama mboga anafinyika sana. Huyu jamaa wa boda anafinyika sana. Hiyo ndio kitu mnataka kutuambia, kwa sababu nyinyi wakati mlikuwa mnafanya campaign hakuna kitu ilikuwa kwa mdomo wenu isipokuwa mama mboga na mtu wa bodaboda. Na hiyo maneno yenu ndio tunawarudishia back to the sender. Mama mboga na mtu wa bodaboda tunairudisha kwenu. Msituambie Raila Odinga. Hakuna siku tutakuja kuambia ati Raila Odinga. Sisi hatujui Raila Odinga ni kusema nini. Sisi tunajua wewe ndio ulituomba kura na wewe ndio ulituambia tukikuchagua maisha, agenda yenu ni bottom up. Bado niko bottom, sijafika up, ninagojea nini ndio nifike up? Kwa nini bado hii up sifiki? Naona tu Millicent Omanga ndiye anaenda. Naona tu Alfred Mutua na Moses Kuria, hao ndio wanaenda tu up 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 tu, na walikuwa up. Bado wanaendelea kukua up up, na sisi wenye tulikuwa bottom bado tunaendelea kuenda bottom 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 bottom, na hamuongei chochote. Alafu mkiulizwa makosa yenu mnasema Raila Odinga. Raila Odinga akinyamaza saa hii bei ya unga itashuka. Raila Odinga akinyamaza saa hii bei ya unga wacheni kutuambia like mimi niko na hasira sana na hawa watu kwa sababu ukweli ile iko. Hawa watu wanatutumia kama tissue. Tena tissue ya bei rahisi. Si hata ni ile tissue iko na adabu, wanatutumia kama tissue ya bei rahisi. Kwa sababu gani? Mshapata kenye mlikuwa mnataka. Ni sawa na mwanaume mwenye anatongoza msichana. Msichana akiseteremsha suruali mwanaume amemalizana na yeye.
Sasa sababu mlisetutia kidole, sasa mnaweza kutufanyia kila kitu kwa sababu mmeshatuona uchi. Tuliwapatia kura. Sasa hamna haja na sisi, hata tukikufa hamna haja na sisi. Hata maskini akufe, hakuna mtu ako na haja na wewe, kwa sababu ulisempatia kile unataka. Lazima muwajibike. Tutawaambia mpaka mtatukoma. Kama ni kukereka utakereka, lakini tutawaambia. Wacha hivyo wenye mnasema mnaambiwa na watu wa Azimio. Si watu wa Azimio wanawaambia, mimi si wa Azimio. Ninakwambia wewe mbunge wa Kenya Kwanza, mimi si wa Azimio. Na ninakwambia saa hii kwa macho yako ukisikia hivi ya kwamba wewe ni mtu useless. Kama wewe ni mbunge wa Kenya Kwanza, wewe ni senator wa Kenya Kwanza, wewe ni mtu useless. Kwa sababu kile tuliahidiana na nyinyi hakuna kitu mumefanya. Kazi yenu ni kutuimbia Raila Odinga kila siku. Hakuna mahali tulisikizana na nyinyi tukiwapea kura wimbo itakuwa Raila Odinga. Tulisikizana na nyinyi tukiwapea kura maisha itabadilika. Tutatoka bottom tutaenda up. Lakini bado tuko hapo chini tunafinyika, na badala hata ya kukaa pale tulikuwako tunaendelea kuenda chini zaidi. Alafu kwa hapo ukituambia ati Raila Odinga ndiye amefanya tukue hapo chini. Raila Odinga yuko kwa serikali. Hakuna male Raila Odinga anahusika na makosa yenu. Hakuna male Raila Odinga anahusika na bei ya gharama ya maisha kupanda. Hakuna male Raila Odinga anahusika na bei ya unga kukua. Hakuna male Raila Odinga anahusika na petroli kupanda. Nyinyi ndio mnahusika. Nyinyi ndio mko na serikali. Nyinyi ndio mna control Kenya, si Raila Odinga. Wacheni kutuambia mtu mwenye hayuko kwa serikali ndiye anasababisha Kenya bado tunateseka. Nyinyi ndio mnafanya tuteseke kwa sababu mmekataa kufanya ile kazi tuliwatuma mfanye. Mumegeuka, badala ya kufanya ile kazi tuliwatuma mfanye, mumegeuka nyinyi kazi yenu ni kuimba Raila Odinga usiku na mchana. Wacheni, toeni Raila Odinga kwa mdomo yenu, fanyeni ile kazi mliotuahidi mnaenda kufanya. Wacha kutuambia ati hapa si ati nini ni la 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 la. Kenya iko na pesa, mtu asikudanganye. Kenya iko na pesa, mtu asikuambie ati Kenya tuko bankrupt, Kenya hatuna pesa. Kenya tuko na pesa mingi sana tena zaidi. Tuko na pesa mingi sana tena zaidi, lakini watu wachache wamekwamilia. Kuna watu wameamua sasa hao ndio wakati wao wa kuiba. Saizi ndio kuna watu wanajiandaa ku pesa ya 2027. Wanaiba pesa yenye watakuja kutudanganya nao 2027. Wanajiandaa. Wewe unakaa aje? Unakaa ni mtu mwenye unakula lunch alafu unauliza sapa utakula nini? Wachana na ujinga. Kama unakula lunch kula saa hiyo, wachana na sapa. Saizi ndio mko kwa serikali, wachana na 2027. Saidia Wakenya saa hii. Ile kazi utafanya saa hii, hiyo ndio kazi itakupeleka mahali 2027. Kile nitaambia Gachagua, we Gachagua, ukumbuke Matiang'i alikuwako na leo yuko. Matiang'i alikuwako, alikuwa akisema amesema. Usikafikiria ati hiyo nguvu uko nayo utakaa milele. Wacha nikuambie, siku ile utapokonywa hiyo nguvu hivi, siku ile utapokonywa hiyo nguvu hivi, hiyo mdomo yenye unatumia kukejeli Wakenya nayo, tutaona male utaipeleka. Kwa sababu kila mahali Gachagua anasimama kuongea, aongei kama kiongozi, anaongea na kiburi na madharau. Gachagua akiulizwa ni nini anafanya kusaidia Wakenya bei ya chakula ishuke, anasema sisi tulipandisha bei ya unga, tulikuta hapo, sasa tufanye nini? Uhuru akitoka president bei ya unga ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa 220. Saizi iko 230. Uhuru ndiye amepandisha hiyo 10. Uhuru ndiye amepandisha hiyo 10. Alafu kwa hapa kutuambia ati Uhuru ndiye aliharibu serikali. Aliharibu serikali, tengeneza. Huwezi sema unatengeneza serikali na watu wako wanakufa, unatengenezea kina nani? Ati tunajipanga, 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 tunajipanga na Wakenya wanakufa. Tunajipanga, tunajipanga, Wakenya wanakufa. Tunajipanga, tunajipanga, mama mboga anakufa. Tunajipanga, tunajipanga, mtu wa bodaboda anakufa. Watu wangapi watakufa kabla mjipange? Jipange, uachilie kidogo kwa watu. Jipange, achilie kidogo. Moi alikuanga hivyo. Moi alikuwa akiangalia raia wanateta sana, anauma kidogo. Nyamazeni, shikeni. Kima nyamazeni, shikeni. Nyamazeni, shikeni. Sasa saa hizi ni kuuma, mnauma tu. Mnauma, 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 mnauma. Mkenya wa kawaida hamumbakishi chochote. Alafu mkisha kuja kuona Wakenya wameanza kuteta, tumeanza kuongea, mnatuambia Raila Odinga. Wacheni kutuambia Raila Odinga.
Tuambie ni nini umefanya. Hiyo ndio kile tunataka kusikia. Wewe tulikuchagua, umefanya nini? Umefanya nini kusaidia Wakenya? Wacha kutuambia Raila. Hatutaki, tumechoka kusikia Raila Odinga kila siku. Tumechoka kusikia kila siku mkiamuka ni Raila Odinga. Kila siku Gachagua akiamuka, mzee wa kitendawili. Uhuru Kenyatta. Tumechoka kusikia hiyo. Tuambie umefanya nini? Uko saizi kwa serikali mwaka mzima. Huwezi sema hujashika line, umeshika line vizuri na umeokota ushuru ya kutosha. Hiyo ushuru umeokota, tuambie unaitumia aje? Huyu mama mboga mwenye alikupea kura, umefanya nini kumrudishia mkono? At least kumwambia asante. Huyu mtu wa bodaboda umefanya nini kumrudishia mkono, kumwambia asante? Nataka kuwashukuru. Asante sana kwa sababu mlimaliza kazi kwa vijana, watoto wetu wakaenda nyumbani. Mkaamua watoto wetu waende wakalale. Mkaamua vijana na wasichana hawastahili kufanya kazi, waende wakapumzike. Asante sana, tunawapigia makofi. Shukrani sana. Mlifuta vijana kazi, mkawamalizia kazi, mkawaambia waende nyumbani. Asante sana. Asante sana, mlipandisha bei ya petroli, mtu wa bodaboda aendelee kuumia kabisa. Wewe enda, makofi kwenyu. Mnafanya kazi nzuri sana. Asante sana kwa kuendelea kufinya mtu wa bodaboda. Asante sana kwa kuendelea kufinya mama mboga. Makofi kwenyu, shangwe na vigelegele. Sivyo ndo mnataka? Tutawapigia makofi. Mmefanya kazi nzuri sana kufuta vijana kazi. Mmefanya kazi nzuri sana kupandisha petroli, mtu wa bodaboda akufe na umaskini kabisa. Sivyo ndo mnataka tuwaambie? Asanteni sana kwa kuharibu maisha ya Wakenya. Asanteni sana kwa kufanya maisha ya Wakenya ikuwe ngumu. Asanteni sana kwa kufanya vijana na Wakenya wakuwe useless. Nyinyi na watoto wenyu wako sawa. Lakini mtoto wa maskini hana matumaini ya maisha. Lakini ukisimama hapa, Wakenya wenzangu, Wakenya wenzako na akina nani? Wakenya wenzako na akina nani? Wewe ndio Mkenya peke yako, sisi hatujui tuko wapi. Kwa sababu hatuna mwelekeo. Kwa sababu nyinyi tuliwachagua tukifikiria mtatusaidia. Lakini badala ya kutusaidia mumetugeuka. Tuliwaamini. Tukaamini kila kitu yenye mlituambia. Na tukakubaliana na nyinyi. Na tukakuwa na maagano na nyinyi. Tukawaambia sisi kile mumetuahidi mtimize, na sisi kile tumewaahidi tutatimiza. Kile tuliwaahidi tulitimiza 100%. Yenyu iko wapi? Yenyu iko wapi? Na nataka kuwauliza.